Aya, leo hii ni kwa ajili ya wanawake wote. Hii nimetoa kwa ajili ya wanawake kwa sababu ili waweze kuelewa kitu gani ambacho wanahusiana nacho au wanadili nacho. Unaweza kusema wanadili nacho, lakini inaweza likawa neno sio sahihi zaidi, au mtu gani ambaye wana mahusiano naye. Kwa hiyo katika episode hii leo hii nataka niwajulishe na kuwapa uelewa wanawake wengi kuhusiana na wanaume jinsi walivyo. Sisi wanaume tupo vipi, ili isije ikawaletea madhara kwenye mahusiano yao au kwenye ndoa zao. Sawa? Ili isiwaletee madhara kwenye mahusiano yao au kwenye ndoa zao. Kuna siku nakumbuka hii audio alitoa kuna dada mmoja hivi, sijui ni nani, lakini alirekodi akaitoa kama ushauri kwa dada wengine wote. Na zimetoka video nyingi na watu wengi sana wametoa ushauri, lakini wadada wengi na wanawake wengi wamekuwa hawataki kukubaliana na ukweli wa huo ushauri. Kwa nini hawataki kukubaliana na ukweli wa huo ushauri? Ni kwamba shida kubwa imekuwa ni wao wanajiona wanajua au wana haki zaidi kuliko mtu mwingine wowote. Kuna siku kuna monko fulani hivi wa Kihindu, anaitwa nani? Jina lake nimemsahau kidogo. Yeye alitoa ushauri mmoja mzuri sana. Alisema, je, upo tayari kuwa right, yani kuwa wewe mwenye, yani wewe kuwa upo sahihi, lakini kuharibu urafiki wenu? Kwamba kwa mfano inawezekana wewe na rafiki yako mmekaa, mpo kwenye mazungumzo, mkaja mkabishana, mkawa mnabishana kuhusiana na kitu fulani. Yale mabishano yakaenda kiasi kwamba yakapelekea mpaka rafiki yako yakawa amekasirika na wewe umekasirika. Lakini unajua kabisa 100% wewe upo sahihi, lakini rafiki yako yupo wrong. Sasa anasema, je, upo tayari kuharibu urafiki wako kwa sababu wewe upo sahihi? Ukweli ambao upo, hapana. Hata kama wewe upo sahihi, lakini kama mna uhusiano mzuri na rafiki yako na hupendi urafiki wenu uharibike, utakachofanya wewe inabidi uwe mpole na uwe mnafiki ili ukubaliane na matakwa yake anayoyataka ili urafiki wenu uendelee. Na hiko ndo kitu kikubwa ambacho watu wengi sana na wanawake wengi sana wanashindwa kukielewa, kwamba inabidi ukubaliane na matokeo hata kama wewe mwanamke upo sahihi, hata kama mume wako, mwanamume wako, boyfriend wako amekukosea. Sawa? Haya. Kwa hiyo huyu dada alitoa ushauri huu mmoja. Alisema kuna siku alikuwa anapeleka kesi nyingi sana za malalamiko ya mume wake nyumbani kwao kwa mama yake. Anaenda na bwana, mimi mume wangu ana wanawake wengine, sijui kimeenda kimerudi. Kwa hiyo mama yake akawa amechoka yale malalamiko. Akawa anamuelewesha, akawa haelewi. Yaani unajua vumilia, sijui nini. Yaani hakumwambia ukweli, ila alikuwa anampa, unajua ule ushauri wanaita general, sio specific, yani ule ushauri wa kawaida, sio ule ushauri ambao unaendana na point husika. Sasa siku hiyo akawa amechoka. Ilipofika asubuhi akamchukua mwanae akamwambia twende huku. Akampeleka kwenye banda la mbuzi. Kwenye ile banda la mbuzi akamwambia, umeona hao mbuzi? Akamwambia kuna madume wangapi humu bandani? Umeona? Yule binti akamwonyesha madume sio walikuwa wawili, akasema haya, waangalie mbuzi wa kike wapo wangapi, yani majike. Mbuzi majike alikuwa karibia 20. Akasema usimuone, banda zima kuna mbuzi majike 20, lakini madume yako mawili. Na hawa wanaume wote hawa madume wanaweza kuwashughulikia hawa wanawake wote bila tatizo lolote lile. Sasa jinsi hawa mbuzi walivyo na mwanamume ndo alivyo. Mama huyo alikuwa anampa ushauri yule binti yake. Akamwambia mume wako anaweza akatoka akafanya mapenzi naye usiku kucha, ukapanuka misamba yote, ukakata viuno vyote kama feni, ukasema hapa nimemridhisha mwanamume wangu. Mwanamume huyo huyo akatoka asubuhi, kabla hajafika ofisini akakutana na mwanamke mwingine, japokuwa amefanya mapenzi usiku kucha, akatoka akaenda kulala naye tena na mwanamke mwingine. Kwa akamwambia, mwanangu, yani usifikirie kuhusiana na nini, usiwe unagombana na mume wako kila siku, mwanamume wapo hivyo. Na sio kwamba eti mwanamume akienda kuchepuka Hakupendi. Hapana, anaweza kwenda kuchapika kwa sababu yupo hivyo. Akarudi nyumbani, akaendelea na familia yake. Yule mama akamuuliza yule binti, je, watoto wako wanasoma? Binti akasema yeye wanasoma tena shule nzuri. Wewe mwenyewe unakula? Eh, nakula, sijakula na njaa. Akasema siwezi kuuliza kama una furaha kwenye ndoa yako kwa sababu ushaleta malalamiko. Lakini hivyo vitu vinatosha. Wewe endelea na maisha yako. Hayo mambo ya wanawake wake sijui nini, uanza kugombana kwenye masimu sijui kwenye nini. Utagombana na wanaume, utaachana na huyu mwanamume, utaenda kwa mwanamume mwingine, utakutana na vitu hivi hivi. Yule mwanamke alichoka. Na alitoa ushauri miaka kama miwili mitatu iliyopita, sikumbuki ni mwaka gani, lakini ni audio fulani ile ambayo ilikuwa imesambaa sana. Sasa kwa hiyo leo hii nawapa, na mimi nawapa ushauri wanawake wengine wanaosikiliza hii, wanaosikiliza kuangalia hii video, kwamba katika maisha jinsi yalivyo, unatakiwa umjue mwanamume yupoje. Tatizo kubwa linalokuja, wanawake wengi utakuta wanakuja kufundishwa au kufundwa tunaita. Maanake siku hizi unyago siku hizi hakuna, kuna kitchen party. Unakuja kufundwa wewe siku ya kitchen party, baada ya pale unaelezewa vitu vingi kwa wakati mmoja, ubongo wako huwezi kuprocess vyote kwa wakati mmoja na huwezi kuvifanyia kazi. Lakini ukweli ambao upo, wanaume wapo hivyo. Sisi wanaume tupo kama wanyama unavyowaona. Msemo wa Kiswahili unasema kabisa, fahari zizi, yani fahari zizi moja haliwezi kukaa fahari wawili. Fahari ni wale mang'ombe dume. Ng'ombe dume hawezi kukaa kwenye zizi moja. Ng'ombe, wawe kuku, wawe bata, wawe mbuzi, wakiwa kwenye zizi moja lazima watagombana tu. Kwa sababu gani? Wanamiliki kugombania wanawake, yale madume. Kwa maana unakuta kuku mmoja ana majike karibia 20, wote wanataga mayai, kuku mmoja. Ng'ombe mmoja ana majike karibia 10, wote anawashughulikia yeye, anawapanda. Yaani asili ya mwanamume ipo hivyo, angalia hata kwa wanyama. Kwa hiyo sasa ukitaka kubishana na uumbaji wa Mungu, hapa namaanisha Mungu wote unayemwamini wewe. Mungu wote unayemwamini wewe. Ukitaka kubishana na uumbaji wa Mungu, maana yake wewe unaenda kinyume na law of nature. Watu mnaoamini sayansi, wanadamu, wanaume tumeumbwa hivyo. Wanawake siku zenu za kusikia hamu ya tendo ni chache. Lakini wanaume sisi siku zote tupo mashine inataka. Kwa nini? Kwa sababu mbegu zinatengenezwa kila siku. Mbegu zinatakiwa zitoke. Huu mfano nilishatoa kwenye video fulani ambayo inahusiana na haya mambo ya jandoni, kwamba kuna jamaa mmoja ambaye ni mchungaji huko Marekani, anaitwa, jina lake nimelisahau kidogo. Alitoa ushauri mzuri sana. Tena alikuwa anawahubiria watu. Akatoa ushauri kama huu hapo kwamba mwanamume yupo hivyo, unaweza kufanya naye mapenzi asubuhi akataka tena. Huyu mwanamke wa kilokole akasema huyu bwana, huyu mwanamume ana nani na mapepo? Hapana. Ndio tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo ukimjua mwanamume wako, ukimjua mwanamume sio wako tu, ukimjua mwanamume, maana yake hutopata tabu kwenye ndoa yako. Kwa asili, yani asili yetu sisi, mwanamume alikuwa hatakiwi aoe mwanamke mmoja. Maisha tu yamekuwa magumu na nini. Wewe angalia hata asili yetu Afrika jinsi tulivyokuwa kipindi cha nyuma. Utakuta mababu zetu wa huko wana wanawake 10, 20, wengine 4, wengine 5, wengine 6. Kwa sababu gani? Sababu kubwa ambayo ilikuwepo ni kwamba mwanamke mmoja huwezi kumtimizia mwanamume mahitaji yake. Hutoweza, yani iko kitu hakipo. Hauwezi, kwa sababu wewe hamu zako za tendo zipo limited, yani ni chache. Maanake unaangalia kwenye ile hot period, siku 4 nyuma, siku 4 mbele. Lakini mwanamume hana. Kuna siku unaingia siku zako za hedhi. Kuna kipindi utapata ujauzito. Kipindi cha ujauzito wanawake wengi hawapendi kufanya mapenzi. Kuna kipindi utajifungua mtoto, utaanza kulea. Shughuli ya kulea unaijua. Pale mwanamume unadhani anafanya nini? Unadhani atakusubiri mpaka wewe umalize kulea? Kitu ambacho hakipo. Kwa kuna baadhi ya vitu hutakiwi ushindane navyo, yani inabidi ukubaliane navyo, kwa sababu Wanaume ndo tupo hivyo, yani awe mlokole, awe mchungaji, awe nani, wote tupo hivyo. Ni ile tu hali ya kwamba wanaume wengi uwezo saizi wa kifedha umekuwa mdogo, utakuta mtu hawezi kuoa labda wake wawili au hawezi kufanya hivyo, lakini ile hali ya kuchepuka kwetu sisi, hilo sio kosa. Sawa? Yani hiyo kuchepuka hiyo sio kosa. Sisi tumeumbwa hivyo. Yani hilo ni hitaji la miili yetu. Kwa sasa wewe kama kila siku unapekenywa simu ya mume wako, kila siku unamtafuta sijui amelala wapi, sijui kafanya nini, unajiweka hatarini tu. Mwisho wa siku utakuja, utagombana na mume wako, utaachana naye. Ukiachana naye utaenda kuolewa na mwanamume ambaye utakuta yani utakayokuta huko utakuta ni bora hata yule mume wako wa kwanza. Kwa maisha ndo yapo hivyo. Kitu unachotakiwa kujua ni kwamba wanaume tupo hivyo. Na kama wewe umeolewa mwanamke mmoja, jua kabisa hapo kuna nafasi ya wanawake hata wawili au mmoja mwingine kuolewa. Na sio kwa sababu eti labda hakupendi, hapana, amekuoa kwa sababu anakupenda, na akiwa anachepuka nje haimaanishi hakupendi. Labda tu shida kubwa ya saizi wanaume wengi wa saizi ambao wengine hawajielewi, vijana wengi wameingia kwenye ndoa ambao hawajielewi, hawajapata mafunzo, wengi wanakuwa na dharau, wanakuwa na iko ndo kitu kibaya, lakini hawatakiwi kuwa hata na dharau. Wanatakiwa wewe na kuheshimu wewe kama mke wake au kama mtu ambaye yupo na uhusiano naye, na huko anaendelea na mambo mengine. Endelea na maisha yako, kama umependwa, unakula vizuri, unaishi vizuri, anatimiza hitaji lako la kimwili, that's it. Kwa sababu ukijifanya unanani sana, maana yake kuna kipindi hata hitaji wewe utakuwa huwezi kumpa. Kama huwezi kumpa, unadhani kinachotokea ni nini? Atakuwa anakulazimisha, ukilazimisha unanuna, mnagombana. Kwa lazima atatafuta sehemu nyingine nje. Ipo hivyo jamani, have a nice day. Nawatakia wanawake wote maisha mazuri na yenye furaha, lakini muelewe kabisa kwenye hayo mambo wanaume tupo hivyo. Na siku ukishangaa umemkuta mwanamume na message au na nini, baada ya kukuomba msamaha atakuwa anakumind. Sasa ujiulize kwa nini? Yaani anakasirika, kwa nini umegundua kwa nini? Kwamba yeye anaamini kuchepuka yeye kwake ni kitu cha kawaida na sio kwamba hakupendi. Have a nice day guys.